Naam, shukran sana Crispin Otieno. Kwingine kwamba serikali ya kaunti ya Makueni imekana madai kwa ushirikiano wa serikali hiyo na idara ya kitaifa ya huduma kwa vijana katika utekelezwaji wa miradi muhimu kama vile barabara inawanyima nafasi wanakandarasi wa kaunti hiyo. Waziri wa fedha wa Makueni, Damaris Kavoi, amesema ushirikiano huo unalenga kuhakikisha wakazi wa Makueni wanapata barabara nzuri kwa gharama ya chini.
Mkataba wa kaunti ya Makueni na shirika la NYS wa ujenzi wa barabara umezua mjadala mkali, wakandarasi wa kaunti hiyo wakisema wamefungiwa nje.
There was a concern about when we start collaborating with NYS whether we are replacing the local contractors. Really, no. The work that is in for construction in the current year, our procurable budget is over close to 3 billion, and NYS cannot have the whole of it. We are putting just a bit of it, really a small amount, close to just 10%.
Department, our budget, our total procurable budget was around 400 million, and NYS has delivered was what has impacted people heavily.
Kando na barabara, serikali ya Makueni pia imetia saini mkataba na NYS kufanikisha miradi ya maji na hususan uchimbaji wa mabwawa na kurekebisha mashini za kaunti zilizoharibika.
Collaboration in NYS becomes simple because our procurement is easy because it's government to government, and secondly, it tends to take a short time and it is cheaper.
Collaboration can help us improve what National Youth Service is doing, and I hope I can persuade the country to devolve the services of National Youth Service out into the county areas, both in terms of expertise and in terms of having people on ground.
I also urge other governors or government institutions to engage National Youth Service. And we have done severally with other institutions. More, we are expecting more to come on board so that we can support the government, either national or the county government.
Mkataba huu wa NYS na Makueni umefanikisha ukarabati wa barabara zote kaunti ya Makueni kwa kipindi cha miezi mitatu. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.